Lakini katika faida ambayo anatupa sisi, anaonyesha mahali na uhalisia alivyo mwanadamu, mahma ala qadruhu. Sawa, mwanadamu vyovyote atakavyotukuka nafasi yake na cheo chake, vyovyote atakavyokuwa katika takwa na wara, ana mahali pa udhaifu. Mwanadamu alivyo, vyovyote atakavyokuwa na akili yake, maarifa yake, elimu, si vitu gani, cheo, bwana mkubwa kweli kweli, tukimwona wanamheshimu, ana mahali pa udhaifu maadamu yeye si maasum. Yeye atakutudhihirishia hili, na hili Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka kwa hikima kubwa sana. Ameliweka kwa hikima kubwa, kwanza kukuvunja wewe zile mbawa zako. Lau ungelikuwa una uwezo wa kuwa maasum, wa kujikinga na madhambi kwa 100%, huna mapungufu, ungekuwa na kiburi juu ya wengine, pengine ungeangamizwa na dhambi ya kiburi au dhambi ya kujiona. Lakini kila ukikaa ukiangalia madhaifu yake, do, mimi naanzaje? Kwa hiyo unaukumbuka ule udhaifu wako kwanza ulionao. Kwa hiyo hapa ametaka kutuonyesha na mahali pa udhaifu wa mwanadamu, kwamba mwanadamu vyovyote atakavyokuwa basi udhaifu anao. Kuna mtu mmoja nilimsikia akisema siku moja, kuna shekhe fulani, shekhe wao, ni shekhe kubwa ya kisufi. Sasa yeye ananukuu kwamba huyo shekhe alisikika akisema, tangu nimebaleghe sikumbuki kama kuna dhambi nimeifanya. Tangu mimi nifikia baleghe, kila nikifikiria mimi nimefanya dhambi gani sikumbuki. Sasa yenyewe ni dhambi. Kusema hivyo tu ni dhambi. Na hiki ni kibri na ujubi ya hali ya juu kabisa. Hujaona dhambi unayofanya? Hakuna mtu huyo ila maasum, ambaye ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, malaikatuhu almuqarrabun, malaika. Sawa? Kwa hiyo atakuonyesha ule udhaifu na mahali pa upungufu pa mwanadamu, lakini pia atakutuonyesha rahmatullahi ta'ala alayhi, sitara ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoko juu yetu. Kama Allah asingetusitiri basi tungefedheka. Pia haya atakuonyesha katika maneno yake haya.